Ni mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima akitembelea wakulima wilayani Gairo ambao wameleta mazao yao kwa lengo la kutafuta wateja. Hii ni mara baada ya RC Malima kuzindua maonesho ya kilimo biashara na kilimo marathon yanayofanyika wilayani humo Gairo, ambapo pamoja na mambo mengine RC Malima amesisitiza wakulima kuacha kulima kilimo cha mazoea, badala yake wajikite kwenye kilimo chenye tija ili kupata manufaa zaidi.
Na nimefarajika sana, kuna mzee mmoja pale wa kijiji cha hapo sijui karibu na Kitange ba. Ametoka huko alikotoka, japo ametoka upande wa Kilosa lakini karibu na hapa. Ametoka huko alikotoka kwa ajili ya kununua mifuko miwili ya mbegu. Kwa umri wake na kwa ufahamu wake anatambua kwamba kilimo chake kinaenda kubadilika kwa kutumia mbegu bora. Mahitaji yake yalikuwa mifuko 8, yeye amekuja kwa makusudi apate mfuko mmoja. Nimewaagiza wale kwamba wampe mifuko yote 8, yote wampe kwa sababu wale ndio watu wa mfano. Sasa mzee kama yule akitoka, wastani wa kulima mahindi hapa Gairo ni kilo migunia 5 kwa ekari moja. Yule bwana pale akipata gunia 20 mtasema anaruka usiku. Kweli haki ya Mungu, mtasema anaruka usiku. Hana lolote alofanya, akatumia mbegu bora za kisasa, kaja pale katoka kwa nauli yake, anasema anakuja kutumia kupata mbegu. Ile ndio message ambayo maafisa wa kilimo, wagani, wakurugenzi. Sasa kwenye huo ugani huo na maafisa watendaji kata na watendaji wa kijiji na watendaji maafisa tarafa wote ndani ya mkoa wa Morogoro, wote mnatakiwa kuwa na ufahamu wa masuala ya msingi ya kilimo ambayo hayatakiwi kwenda shule mwaka mzima miezi 6. Mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, afisa tarafa. Tukiingia kwenye tarafa yako tukakuta wakulima wanapanda bila kuzingatia kanuni, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuulizwa. Huyo mgani tutamtafuta baadaye, lakini wewe ndio utakuwa wa kwanza. Bwana, ufanye ziara kwa wananchi, ndio hutoi elimu ya msingi kuhusu kilimo kinachofuata taratibu. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, kilimo cha Morogoro kwa ujumla kina thamani kama ya trilioni 2 hivi. Tukiondoa mazao makuu ya mpunga na miwa, mapato yanashuka. Lakini yanashuka kwa kitu kimoja tu, kama alivyosema Mheshimiwa Jabiri, shida kubwa ni tija. Sasa tuulizane, kama unaweza ukalima kwa kutumia mbegu bora na mbolea ya minjingu ipo na ipo kwenye mfumo wa ruzuku, badala ya kutoa gunia 5 ukapata gunia 25, kwa nini unalima gunia 5? Mapato unayopata kwa ekari 5 unapata kwa ekari 1. Ekari 2 unapata gunia 50. Mungu akupe nini? Twendeni tukaigeuze Morogoro kama alivyokusudia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Morogoro ikawe ndio mkoa wa kimkakati katika uzalishaji wa kilimo Tanzania, na tunaweza.
Wananchi. Sasa tunaweza tukaboresha huduma za kijamii ikiwemo elimu, huduma za afya, tunaweza tukaboresha miundombinu ya barabara, tunaweza tukaboresha kwenye sekta ya umeme, lakini mwisho wa siku tunahitaji kuweza kubadilisha maisha ya wananchi. Mwananchi mmoja mmoja lazima awe na uwezo wa kupata kipato anachoweza kukitumia kuweza kubadilisha maisha yake, kugharamia gharama za elimu, kugharamia gharama za bima ya afya, kuweza kujenga nyumba bora na kuweza kuishi maisha bora. Sasa haya ili yaweze kupatikana, manake ni lazima tuwekeze kwenye sekta ambazo zinagusa maisha ya wananchi waliokuwa wengi, na sekta hiyo ni sekta ya kilimo. Na ndio maana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza vya kutosha kwenye sekta ya kilimo. Wakati anaingia madarakani, takumbuka kwamba sekta ya kilimo bajeti yake ilikuwa kama bilioni 264, Lakini sasa tunazungumzia bajeti kwenye sekta ya kilimo karibia bilioni 970. Wakati kitaalamu wanatuambia kwamba kama mwananchi akifuata kilimo bora anatakiwa kuvuna gunia zisizopungua 20 mpaka 25. Na tumepita pale kwenye baadhi ya mabanda tunaambiwa mpaka gunia 30 mpaka 35. Lakini wananchi wa Gairo bado wanavuna chini ya gunia 5. Hali kadhalika maharage, tunalima sana maharage. Lakini uzalishaji kwa sasa kwenye ekari moja wananchi wanazalisha kati ya kilo 150 mpaka kilo 300. Wakati kitaalamu tunaambiwa kwamba mwananchi akilima vizuri maharage kwenye eneo la ekari moja anapaswa kuvuna kati ya kilo 1000 mpaka 1500. Sasa changamoto kubwa ya kushuka kwa tija na uzalishaji ni kwa sababu wananchi wenzangu hawa wa wilaya ya Gairo hawazingatii mbinu na kanuni za kilimo bora. Sasa ili tuweze kuwaondoa hapa, na ndio maana tukabuni hii mbinu ya kuweza kuwasogezea maonesho haya.